Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia Love Zone ya Kiss FM, na hii hapa ni siku ya Jumatano ambapo tunakutana kwa ajili ya simulizi. Ni kwa mara ya kwanza tena ndani ya 2020 2020. Nimekutana na moja kati ya vijana ambao wana kitu kikubwa sana ambacho wanahitaji pia kutujulisha sisi wa Tanzania na wasikilizaji wa Kiss FM kutoka 88.7 Rock City Mwanza Mwanza. Me I go by the name of Pide Montana. Nikukaribishe tu kwa mara nyingine tena na tena na tena. Unachotakiwa kufanya ni kuongeza sauti tu ya radio ya kwako temu hapa ili tuwe vizuri sana na sana na sana, si ndio? Lakini nikukumbushe tu kwamba 2020 siku ya simulizi inaitwa Night86. Yes, inaitwa Night86, siku ya simulizi sasa tunaita Night86, na kwa mara ya kwanza kabisa huyu ndiye ambaye anatufungulia pazia letu la simulizi. Bro, karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Zigi.
Unaitwa Zigi.
Ndiyo.
Zigi, yani hiyo Zigi ni AKA au ulipewa na wazazi?
Hii mimi jina kabisa naitwa Zigi, lakini AK yangu inaitwa J, ina maana natumia kama Zigi J.
Ah, unaitwa ZJ pia AKA, lakini jina lako la ukweli ukweli ni Zigi.
Ni Zigi.
Okay. Zigi, karibu sana Love Zone ya Kiss FM. Unaweza ukaenda moja kwa moja kutuelezea mkasa wako wewe ambao ulikukuta aidha kwenye mahusiano, katika maisha pia. Nadhani leo tunaanzia kwenye mapenzi, si ndio?
Ndiyo.
Hebu funguka, ni kitu gani, ilikuwaje hadi kafikia hatua leo tuko Kiss FM, tuko Love Zone. Karibu.
Asante. Moja wa kwanza kabisa namshukuru Mungu mpaka siku ya leo niko hai na wale wote waliotega masikio. Mimi na simulizi moja ambayo imenikuta katika mahusiano yangu mimi. Ilikuwa mwaka 2017. Nilikuwa sehemu moja inaitwa Kijiweni, maeneo ya Nganza kule Malimbe. Kuna msichana ambaye niliweza kumuelewa, nikampenda. Baada ya kumpenda, nikaanza taratibu 1 2 3. Kiukweli msichana alikuwa bado ni mdogo, alikuwa hajaweza kitu chochote, na hata nilivyomuelezea vile ambavyo mimi nataka nahitaji awe, ilikuwa ngumu kunielewa. Nilitumia muda mrefu kuweza kumfuatilia, ila pia kwa sababu nilimpenda sikuweza kukata tamaa. Nilitumia kama miezi 5 bado nafuatilia lile jibu ili aweze kunijibu kama anaweza kuwa mwenzangu. Kweli katika ile miezi 5 nilifuatilia. Mwezi wa kwanza nilikuwa napokea, ilikuwa ni matusi mwanzo mwisho. Ila pia sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa Bennett na shangazi yake, na yeye ndo alikuwa connector wangu kuweza kunielekeza kwamba yule bado hajajua kitu chochote. Ila baada ya kuwa ninaongea na yule shangazi yake, aliweza kunielewa kwa sababu kauli nilizozitumia zilikuwa sio za uharibifu. Kweli nilikuwa nampenda. Basi ilienda kama miezi 2 akawa kama anaelekea, lakini baadaye akakataa pia. Sasa nilikuwa nikipiga simu anatukana na foka. Mimi sikuweza kukata tamaa, ila bali nilionyesha nia kupiga simu, kutuma SMS, ajibu asijibu, ili mradi zifike za kwangu kwake. Basi pale mimi nilichokifanya, nilimtuma shangazi yake kwa mara ya tatu, naomba basi umwambie anavyovifanya sio, hata kama anipendi basi akubali kuwa rafiki yangu. Basi nilivyoweza kuwa naendelea kumfuatilia, kumtafuta, siku moja tukawa tumekumbana njiani maeneo ya bakery pale pale Kijiweni. Nilisalimiana naye kwa mara ya kwanza kugusa mkono wake. Pia alivyokuwa ananiangalia moyoni kwangu kwako ananiambia kwamba ana kitu moyoni, ila Kukitoa inakuwa kama kuna ugumu kwa sababu za yeye mwenyewe. Basi miezi 4 ilivyoisha, nikawa nimepiga simu. Nikaongea naye mengi tu kwa sababu vile ninavyojisikia na vile ninavyotaka awe kwangu. Alichonijibu aliniambia kama kweli una nia vumilia bado. Nikasema kweli haina shida, mimi nitavumilia. Kweli mvumilivu hivyo, nikajitahidi nikakomaa, nikipata pesa naweka vocha, mimi naruka hewani. Siku moja nikasema kila siku mimi ni wakupiga tu, ngoja nimwache. Nimwacha kama wiki moja hivi. Ikaingia SMS, mambo vipi, mzima? Sasa nilivyoipata ile na mimi nikakimbia dukani kanunua vocha nikaunga, nikaanza kuchati naye. Nilivyochati naye ilikuwa kama siku ya Ijumaa. Nikaongea naye, nikamuomba kweli bana, naomba na mimi uniweke katika nafasi, maana kila siku mimi ni mtu tu wa kukuhangaikia. Naomba basi kama ni kosa ujaribu kunisamea, unipunguzie adhabu, unikubalie. Aliniambia naomba siku 2. Nikamwambia mbona uliniambia nivumilie miezi 2 ishaisha mpaka sasa hivi huu ni wa 4. Akaniambia basi nitakujibu kesho Ijumamosi. Basi akalala na mimi nikalala. Jumamosi tu yani ndo saa 1 yenyewe inaingia, mimi nikatuma SMS. Mambo haikujibiwa mpaka saa 12. Basi saa 12 ilivyoweza kujibu mpaka saa 4 tunachati. Akaniambia ngoja nilale takutafuta. Nikaendelea kung'ang'ania jibu langu, naomba unijibu. Akaniuliza unatakaje? Nikamwambia mimi naomba unipende, kwani sikupendi? Sehemu ile kama ilisisimka vile, nikakaa nikakata simu. Baadaye ilibidi nipige. Nilivyopiga nikamwambia wewe kuna kitu umekiongea? Akasema mimi sijaongea kitu chochote, wewe lala. Nikalala. Asubuhi nilikuwa sana, mara nyingi Jumapili lazima nimpigie kwa sababu najua ni mtu wa kuenda kanisani, akitoka aendi sehemu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nikimchokoza tuonane, ila yeye alikuwa anakataa. Hiyo Jumapili akawa ameenda kanisani. Sijajua yule alikoenda kanisani kwamba walihubiri vitu gani. Ni kama vile walilenga kwenye mahusiano. Alivyotoka tu akawa amenitafuta. Kuna mafundisho walifundishwa kanisani, akawa ameniuliza kweli unanipenda? Nikamjibu mimi nakupenda, kwani singekuwa nakupenda mpaka sasa hivi ningekuwa nimekomaa na wewe? Basi akaniambia mimi nilifanya hivyo makusudi mazima kwa sababu vijana wengi wanatamaa, labda na wewe ungekuwa kama wao, lakini sasa hivi nimeanza kuona uko tofauti kwa sababu ulivyonifuatilia una muda mrefu. Kaniambia leo nakupatia jibu lako. Nikasema naomba unijibu sasa hivi. Akasema subiri kwanza. Nikamwambia naomba unijibu. Nikakoma naye hivyo hivyo, lakini akasema ngoja kidogo. Akakata simu yake. Nikapokea SMS kwamba nimekukubalia ila kwa masharti. Nikamwambia kuna nini tena? Mbona kama vile umenikubalia kishingo upande? Akasema hamna. Ndo haya hapa yafuatayo kwamba sitaki tuonane sehemu yoyote ile. Moja. La pili, hata tukiweza kukutana hawezi kusimama. Tatu, nisimwambie mtu wa aina yoyote hata kama ni rafiki yangu waaje. Basi nikasema mimi nitavumilia. Kama wiki moja imeisha, ndo miezi 5 ikawa imefika. Pale nikawa mzee natumia vocha, natumia vocha, natumia vocha, natumia vocha. Miezi kama miwili, aise nikaruka naye. Kaambia aise, nasikiaga hata kama misukule imefichwa ndani kuna muda wake natolewa nje. Sembuse mimi. Ina maana kumbe unipendi. Bora tu hata kama bora usingenikubalia nikaendelea kukomaa vile vile. Kwa sababu nilikuwa nishazoea maumivu kuliko kuwa mimi marafiki zangu wana watu wao wanaonana nao, alafu mimi kuonana na wewe niwe mpaka ninunue vocha. Ina maana kusikia sauti yako mpaka niilipie. Basi yale maneno kama vile yalimgusa, akaniuliza uko wapi, nikamwambia mimi nipo kazini hapa kijiweni, kwa sababu kuna saloni moja nilikuwa nikifanyia kazi maeneo ya Mwika Ba.
Basi akaniambia ukitaka kutoka nipigie. Nikasema nitoke saa ngapi wakati saa hivi penyewe mimi najiandaa. Ikawa mida kama saa 1. Akaniambia basi shuka nyumbani. Kutoka hapo kijiweni na kwao ni barabara hiyo hiyo ya Kuzenza, maeneo ya barabara ya Fishalizi. Mimi nikaa nimetelemka kidogo pale, nikaa nimeonana naye. Yaani hata dakika 5 hazikuisha. Nilipewa mkono wake tu pale, nikaa nimesalimiana naye. Kaniambia someniona. Wewe nenda, mimi mwenyewe narudi nyumbani. Basi mimi nilibaki nimeganda pale, lakini ikawa kama inanipa matumaini kwa sababu hakuwa vile. Kweli tukaenda miezi kama miezi 10 ikawa imeisha. Nikamtafuta, nikaenda maeneo nyumbani kwao, nikawa nimeongea naye, nikamwambia bana, mimi nahitaji kwenda nyumbani. Kwa hiyo kama nahitaji kwenda nyumbani lazima nikae na wewe nijue malengo yangu yako vipi na wewe umejipangaje, kwa sababu mimi siko kwako kama nimeweka kambi, nahitaji kutengeneza maisha. Akaniambia nyumbani kwenu unaishi na nani? Nikamwambia mimi nyumbani napokaa nakaa ni nyumbani kwa baba mkubwa, sijapanga, ila siishi nao, wenyewe wako Nyamanoro, mimi naishi maeneo ya Chake Chake ambayo inaitwa Shede. Akasema basi sawa, nipe wiki 2. Nikasema wiki 2 haina shida. Kweli ile wiki ya kwanza ilivyoweza kuisha nikamforce, akaniambia ngoja nitakuja ijayo Jumapili nyingine. Ile Jumapili tuliyopanga hakutokea. Basi akawa na wasiwasi kwamba huyu jamaa atakuwa amekasirika na lazima atafanyaje? Ataniacha. Akawa amekimbia kwa shangazi yake ili aweze kuniombea samani, kwa sababu alipiga simu zake sikuweza kuzipokea kwa sababu kile kitendo kama kilinikwaza mimi kuniambia nishinde nyumbani atakuja na hakutokea. Basi vile ambavyo alikuwa apokee simu zangu na mimi nikaacha kupokea simu zake, baadaye ingia simu ya shangazi yake akaniambia bana, mimi namuombea samahani kwa sababu kuna kazi alikuwa anafanya huko, kajichoma sindano kwenye mkono, alikuwa ni fundi cherehani enzi hizo. Basi nikamwambia mimi sijamchukia, lakini tunajua mimi mwenyewe ni binadamu, kukasirika ni kitu cha kawaida, ila sijamchukia kusema kwamba nitayavunja mahusiano, ila nina hasira tu kwa sababu kanidanganya. Kaniambia basi akikupigia simu pokea. Baadaye alivyopiga simu yake mimi nikaa nimepokea. Tukaendeleza gurudumu pale, akaja nyumbani. Alikuja nyumbani nikakaa naye, nikakaribisha, nikamuuliza unakunywa soda gani? Akasema mimi sinywi kitu chochote. Nikamwambia je, chakula si unajua mimi sipikagi, labda nipige simu kule kwa mama ntilie wafanyeje? Waniletee. Akasema mimi nimetoka nyumbani nimekula. Sikutaka kumlazimisha. Nikamuuliza unanipenda kweli? Akasema ndio, mimi nakupenda. Mpaka mimi nimefika hapa jua kwamba ninakupenda. Basi nikamuuliza, maana maswali nilikuwa nimeandaa yalikuwa ni matano. La kwanza nilimuuliza kama unanipenda, chochote nitakachokwambia utakifanya? Akaniambia mimi nitakifanya. Kama unanipenda, swali la pili, upo tayari kuolewa na mimi niwe mmeo? Akasema nipo tayari. Swali la tatu, mimi nyumbani kwetu ni Kigoma na wewe kwenu ni huku. Je, upo tayari kwenda kuishi kule au vipi? Akasema mimi mwenyewe ni Muha. Nilishtuka pale kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Nikamuuliza kwenu ni wapi? Akasema ubabani kwao ni sehemu moja inaitwa Kibondo ndani ndani. Nikamwambia basi mimi kwetu ni Kasulu. Tukawa tumeachana na hilo swala. Akaniambia mimi nipo tayari. Swali la nne nikamwambia nina mkataba na wewe wa kutoka kwenye nafsi hadi kwenye mwili ambao ukiufuata basi ndo nitajua unanipenda. Akaniuliza nipo tayari. Nikasema la mwisho, ulishawahi kunywa damu ya mtu? Akawa kama kashtuka. Nikamwambia usishtuke, ni jambo la kawaida. Akaniambia sijawahi. Hujawahi?
Ila je, upo tayari kwa ajili yangu? Akaniambia nipo tayari. Akaniuliza na maana gani hilo swali la mwisho kwamba kunywa damu? Ndo nikamwambia watu wanaopendana kuna viapo vya aina nyingi, kuna wanaweza kuchukua kama kiimani, kuna Bible, kuna wengine misaafu hii wanatumia katika viapo vya mapenzi. Lakini mimi cha kwangu nachokijua na vile ambavyo nimelelewa kikaa kiko tofauti na hivyo vitu. Kwa sasa kutumia cha dini, nilitumia cha asili. Nikamwambia kama kweli unanipenda, tajua mimi natakiwa ninywe damu yako kwa kutumia kidole hiki cha pete, na wewe unyonye damu yangu kwa kupitia kidole hiki cha pete. Ila tutaipataje? Lazima tuchanje na wembe. Hujapima, sijapima. Je, unaniamini? Akasema ninakuamini. Nikamwambia kama unaniamini hata pia mimi nakuamini, kwa sababu nilikuwa nimependa na yeye pia alikuwa ameshaanza kuelekea moja kwa moja. Basi nikamwambia nenda kakae ufikirie kabla ya kufanya, nakupa wiki 2. Wiki ya pili huu umeshapata jibu, ila wiki ya tatu huu umeshafika. Basi sawa, hapo imeshaingia mwezi wa 12. Kabla haijafika mwezi wa kwanza nikaa nimemuomba tukutane. Akasema hamna, nakuja huko huko. Akawa amefika nyumbani, akaniambia mimi nimekubali. Nikamwambia sasa, kabla ya kufanya hicho kitu naomba nikwambie madhara na faida. Madhara yako hivi, kama unajua haunipendi, acha tusifanye hiki kiapo, kwa sababu huwa kinaleta madhara. Asili ya mizimu yako kama itanikubali mimi, kiapo changu ina maana hakitokufa. Kama mizimu yangu mimi itakukubali wewe uwe mke, kiapo changu hakitoweza kufa. Hata awe shehe au mchungaji au mganga wa wapi, hawezi kuvunja. Kaniuliza kwa sababu gani? Nikamwambia hivi, Kigoma kuna ziwa na Mwanza kuna ziwa. Umelelewa hapa Mwanza na mimi nimelelewa Kigoma. Hasa mimi nikiweza kuchukua maji ya ziwa la nyumbani nikayaleta huku, nikamimina hata ndoo moja, huwezi kwenda kuyabagua yale maji. Akasema una maana gani, mbona maneno mazito? Nikamwambia kwamba nikishaweza kula damu yako na wewe ukatumia ya kwangu, ina maana hakuna mtu anaweza kututenganisha, labda achote damu ambayo imo mwilini kwangu aitoe, lakini sidhani kama kuna mtu mwenye uwezo. Akaniambia niko tayari. Nikaa nimeagiza juisi ya Sayona ya limao, nikamenifikia na wembe nikaweka pale, nikamwambia leta kidole. Akaita kidole nikakishika, naye akashika cha kwangu cha mkono wa kushoto. Nikamwambia kwamba Esther, mimi ni Ziggy, nahitaji kufanya hiki kitu kwa sababu nahitaji kutengeneza mji na wewe, nahitaji uwe mke na mimi niwe mume wako. Ila kama unajua haunipendi, tuache, kwa sababu sheria yake ni hii hapa. Ninafunga mkataba nawe kwamba nikikusaliti nisipate mwanamke wa kuoa, na wewe ukinisaliti usipate mwanaume wa kukuoa. Lingine, ukinisaliti hakikisha tunatengua kwanza ndo unisaliti. Ila ukinisaliti kabla ya kutengua, ina maana hautakaa uje upate mtoto, wala mimi sitakuwa na uwezo wa kuzalisha, kwa sababu ili nipate mtoto nizane na wewe, na wewe ili upate mtoto uzane na mimi. Sana kakubali. Nikamwambia tafakari kama dakika 20 haya maneno. Alitafakari kwa ndani ya dakika 20, akaniambia wewe haina shida, nimekukubalia. Nikashika kidole chake nikachanja, damu ikatoka, nikampa na yeye akachanja kidole changu, damu ikatoka. Nikamwambia sasa shika kidole changu na mimi nashika cha kwako. Ni manuizi ya kwenye nafsi, yani ina maana ni maombi ya wewe unaongea, ina maana ni wewe na Mungu na nafsi yako, ina maana nisijue lengo lako. Akaniambia mimi sidhani kama nitaongea mengi tofauti ni kwamba ninakupenda na nakuhitaji uwe mume wangu, hilo tu. Na mimi nikasema nakupenda, nahitaji uwe mke wangu.
Tukagusanisha